TCRA inakuletea awamu ya pili ya kampeni ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Usitunge, kuzusha au kusambaza ujumbe wenye maudhui yenye chuki, maudhi na uchochezi. Ni wajibu wako kujilinda. Ukipokea ujumbe wenye maudhui yasiyofaa, usisambaze, futa kabisa. Mawasiliano ni kwa ajili ya kujiletea maendeleo na sio matatizo. Epuka kujisababishia matatizo yasiyo ya lazima. Tumia mawasiliano kujinufaisha. Urahisi wa mawasiliano mtandaoni usikushawishi kuvunja sheria, mila na desturi zetu. Popote ulipo na kwa njia yoyote utakayotumia, utakamatwa tu. Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine. Nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Ndugu mkuu wa mkoa, nimekuja hapa kwa sababu uchungu wa familia yangu, ikiwa mimi ni Mwanambeya, pale ndipo nilikuwa naishi pale. Basi nilipofika pale nilikuta kwamba hawa wajamaa wamegundua gundua gundua gundua. Basi kufika pale polisi asema kwamba
Wamegundua nini? Wamegundua gundua.
wamelima
Ah, ile katua ile.
wamelima kuna miaka hiyo mkuu watatu basi watatu.
Hata sisi Kinyiramba ni hivyo kugundua.
Basi wakasema alikuja mkuu wa wilaya hapa akasema, mimi wazee hakuna majibu hapa. Ndio nilikuja mimi hapa. Kwa nini? Akasema hakuna ujibu wazee hapa. Kwa sababu gani? Sasa mimi mtakaa wapi? Ndio maana nimekuja hapa na familia yangu, familia ya Mwanambeya. Wakasema hata matunda haya yote wamesema wengine wamepanda nyani au makaburi kaburi kwa hapa, wamesema kwamba zilifukia nyani. Nikasema sasa hivi vijana nitawaweka wapi? Kijiji wapatia eneo kaonekana hamuna, kasema wanapika chenga, wanapika chenga. Ndugu mkuu wa mkoa, naomba mimi lazi, kwa sababu mimi nimekulia pale na nimezaliwa pale.
Na mjukuu wako huyu anasema kuna makaburi yetu.
Ndio huyu wa kike,
Ah, huyu hapa ndo huwa siku zote anakuja.
huyu ndio wa kiume na wa kike
Wa kiume. Sema kuna makaburi ya babu zetu.
ndio. Sasa ndio nitaweka wapi?
Kwa hiyo kumbe mlikaa baada ya tangazo. Ila tangazo lilikuwa halijafika, hamjalielewa.
Hata ndio sababu mimi nimetoka mbali,
Hebu mtu wa TFS sema kidogo.
nimetoka mbali.
Imekuwa kweli ni changamoto kubwa, kwa sababu kwa muda mrefu sana ile eneo la msitu wa Ilembo Usafwa ni msitu wa hifadhi na umehifadhiwa tangia mwaka 1959. Lakini familia hii peke yake, kwa sababu kuna familia nyingi katika kijiji cha Shamwengo wamekuwa wakielekezwa, lakini bado imekuwa ni shida. Tumeenda mara nyingi sana na mkuu wa wilaya, tumeenda na Mr. Soti na kadhalika na watu wengine, lakini tumewaelekeza mipaka kwa kutumia ramani, wamekuwa bado hawaelewi. Baada ya kuendelea kufuatilia, miongoni mwao kuna kijana ambaye walikuwa na eneo kubwa wameliuza, na walio wengi hawaishi pale. Walio wengi unakuta kuna wengine familia iko Igurusi, wengine wako hapa Mbeya, lakini ni eneo ambao wanasema ni lao. Kama walikuwepo, waliokuwepo wote hawakutakiwa kuwepo pale kwa sababu ni eneo la hifadhi na inaeleweka hivyo kimsingi. Sasa nawashangaa hata leo wako hapa kwa sababu tulishalimaliza na mkuu wa wilaya. Asante mheshimiwa.
Uko hapa Mwanga. Mimi ni mjukuu wa Mwaniungu wao, nikisema hivi watakuwa wanaelewa. Misitu hiyo mimi nakumbuka, japokuwa kipindi hicho tulikuwa nasoma shule, hata sisi babu yetu Mwaniungu kija hili huu msitu wa Ikohu unapotokea Simango unapoteremka huku chini, wamezikwa ndani ya ile misitu, lakini tuliagizwa kwamba, yani waliagizwa wale wazazi wetu wale machifu kwamba wataendelea kutambika, lakini sio kuitumia misitu kama mali yao. Kwa hiyo tukakatazwa tena kuendelea na mazishi sehemu zile. Kwa hiyo sehemu zote za Usafa, hata hao mpaka kuna sehemu zingine kunaitwa Masiga kule, hao wanafahamu vizuri, lakini ile misitu wameendelea kuilima hata na kuuza.
Kwa mimi naweza nikasema kwamba wanajaribu kwenda tofauti wakati hali halisi wanaitambua. Ijapo sitaelewa vizuri zaidi hicho walichozungumzia, lakini yawezekana kwamba ni amri ile ile ambayo ilitolewa miaka 75 na 74.
Kushua kutusikiliza. Tunaonekana kama tuna vichwa vigumu, lakini swala linalotufanya sisi tuonekane tuna vichwa vigumu ni moja: kuwepo kwa wazazi wetu pale kabla hata ya hayo matangazo ya kwamba ni hifadhi. Alafu pili, njia iliyotumika kuyakata yale maeneo yetu, mheshimiwa, si njia sahihi. Ingawa mama wa TFS yuko pale, ni kweli anasimamia ngazi kubwa, lazima awe mkali, lakini haki ipo kwa wale wanyonge. Maeneo yetu yale tuliambiwa hivi, kama tunaweza kuwakatia ekari waliokuwa na kata walikuwa wanaitwa kina Kobelo, eneo letu tutalipata. Kama hatutaweza kuwakatia eneo, sisi hatuwezi kupata nini lile eneo letu, tutaipa serikali. Kwa hiyo ina maana umefanyika mpango wa chini chini ili kufikia hizo hatua zote, sisi tupoteze haki zetu, kwa sababu lile alama walioikata sehemu zingine wamepindisha, kwa sababu walitoa chochote. Kwa hiyo masikini kama sisi hatuna hata kusikiliza. Sehemu walipoishia wao kukata kwamba hapa ndio tunaweka alama, viongozi wale walioko pale chini wakawa wamefanya confusion fulani kwa bwana mdogo, wakauza. Kwetu sisi tulipoambia jamani, sasa msema tuwakatie na huku, sisi hatuwezi, sababu tuko ni wengi. Wakasema kama hamwezi kutukatia au kutukodishia maeneo haya, maeneo mjue mnapoteza. Kwa hiyo hata kama utakayotoa maumivu tulio nayo sisi, tutakufa, tutazikwa, Mungu anajua, lakini hii ndio haki yetu.
Ni makubwa. Mwasote, Mwasote, Mwasote. Katibu tarafa
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini tuongee ukweli, yeye amekulia Arusha na hawa wazee wanavutwa tu kuja huku kwenye eneo lile, limepita katikati mpaka kuna eneo la kwao la kubwa la huku chini, eneo lote kuna ndugu yao ameuza kwa hela ndogo sana, na mimi nikawashauri basi muiteni huyu mdogo wenu mrudishe hizi hela alizouza. Na yule mdogo wao anasema ili eneo ameuza milioni 2 na lakini amepewa 600,000. Kwa hiyo kuna wajanja wameingia kati. Mimi nikamwambia kwa kuwa nyinyi mna shida ya ardhi, basi chukueni ili eneo mgomboe, tafuteni hela mgomboe ili eneo ambalo mmeuza kuliko kung'ang'ania kwenye hifadhi huko. Na ramani inaonyesha. Na mimi siku ya kwanza nilitembeza kuanzia kule chini kwenye mto mpaka mwisho. Na siku hiyo nilichoka na kuchoka mkuu wa mkoa. Yaani tofauti wanavyosema hivyo. Wananchi walikuwa wengi pale, lakini baada ya kutoa maelekezo mimi walielewa. Lakini hao kila kukicha bado sijui wanataka tufanyeje. Na ramani tulionyesha inaonyesha kabisa.
amefika eneo la linalolalamikiwa na amejiridhisha, na hata hapa ananionyesha ramani kwamba ni eneo la hifadhi, na kwa kuwa maelezo ya TFS yanathibitisha ni eneo la hifadhi, ni msitu wa hifadhi, mimi kama mkuu wa mkoa siwezi kuwa na jibu la tofauti. Mkuu wa wilaya aliwashauri nendeni mahakamani. Sasa kabla mjaenda mahakamani, ili haki itendeke, muoneni waziri mwenye dhamana. Waziri mwenye dhamana bado na yeye kama ataona kuna uzito wa kufika, ndio mwenye maamuzi. Hata angekuja waziri mkuu, hata angekuja rais, maelezo yetu yanasimama. Sasa sitegemei kama maelezo yetu TFS, mkuu wa wilaya anasema ni eneo la msitu wa hifadhi, akaja akatengua waziri kwamba msitu wa hifadhi na ruhusu sasa eneo hili watu wakae. Kama atakuja rais na yeye aseme, aambiwe kwamba eneo hili ni hifadhi, yeye ndio mwenye dhamana na mamlaka ya nchi nzima juu ya ardhi kwa niaba ya wananchi wote, ana uwezo wa kuelekeza vinginevyo. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa nimefungwa kwa mujibu wa sheria, kama nilivyowaambia wenzenu wengi kwamba siwezi kuingilia kutengua sheria. Kama sheria inasema ni msitu wa hifadhi, nitakuwa mkuu wa mkoa wa ajabu wa karne kusema na waruhusu endeleeni kukaa hapo. Sasa nini kifanyike? Bado mnao milango mingine ya kumwona waziri, kuona kama hamjatendewa haki, kutoa historia mnayojua wenyewe tofauti na hii ambayo tunaisikia, milango ya kumuona waziri mkuu, milango ya kumuona rais, lakini bado hata wao watarudi kwetu. Mkuu wa mkoa, jambo hili ulilishughulikia vipi? Nitaeleza siku zote mlizokuja hapa, hatua tulizozichukua, Mkuu wa wilaya alivyofanya na kila kitu na maelezo ya TFS, na sisi tutakabidhi namna. Jambo baya ni kwamba mnafika huko mamlaka za juu sijawasikiliza, lakini huyu kwangu ni mwenyeji sasa. Nimewasikiliza hatua kwa hatua, kuona mimi nalifunga jambo hili, sina tena la kuwatamkia, ili mradi ni msitu wa hifadhi. Ndo kazi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa kusimamia sheria. Nimesema nikitamka vinginevyo sina wiki moja hapa kuendelea kuwepo mkuu wa mkoa. Kama nitaruhusu nyie kwamba kaeni nyie TFS ni waongo, wacheni hao watu, wapeni maeneo hayo, nitakuwa mkuu wa mkoa wa ajabu sana. Kwa hiyo mimi naruhusu iwe mahakamani, iwe mahali popote ambapo mnaona haki inaweza kutendeka, mimi nawaruhusu. Basi ni haya.
Maisha kwako ukijua, ingawa sio rahisi sana kujua tutaenda kuwa watu wa aina gani, kwa sababu hii sasa tunakuwa kama katika nchi yetu tunaweza kuwa wakimbizi, ingawa sisi ndio wenye haki ya kuishi. Naomba hizi sheria za mkoloni ziangaliwe, ni changamoto kwa sasa kwa sisi nchi iliyo huru. Tutateseka, tutanyanyasika, tutawachukia sana wanaodili na misitu, yaani tutawachukia nusu ya kuwaua, lakini naomba hii swali rudi serikalini.
Hebu futa hiyo kauli ya kuwaua.
Baba, roho yangu inauma, yani naomba tuie radhi, naomba nisamehe kwa hilo.
Naomba ufute hiyo kauli. Nisema nafuta hiyo kauli ya kuwaua.
Nafuta kauli kwa sababu
Maana ndo kazi yangu ya mtu yote anayehatarisha usalama wenzake.
ya sawa sawa.
Wewe usema tu kwamba tumechukizwa, tumechoka, inatuuma, lakini usifikie huko.
Sasa ni kweli inauma baba, ninachosema tena tunajitakia maisha kwako ni kimoja.
Ndio.
Yale maeneo yetu kweli kama hivi kwa tamko hili inaonekana kama mtu anayekufa msalabani bila mtetezi. Wamekuja wanajeshi wametupiga nusu ya kuua, wakaleta hapa wakarudisha kule nusu marehemu, tukawekwa Central. Sasa hizi sisi tuko hapa tunaongea, kuna watu kule baba wanakata vile miti vilivyobaki mle, wanaoingia kukata mle ni wengine, lakini kwa sababu hatujui kuongea mzee, nakwambia hivi, Mungu shahidi, sisi hatujui ugomvi. Wanakata tunatuhumiwa sisi, wanachoma mle watu tunatuhumiwa sisi. Yaani kwa sababu sisi baba ni familia mbili, babu yetu wa kwanza alikuwa upande wa kwanza, wa pili alikuwa upande wa pili. Kwa hiyo tulikuwa yani ndio tunafunga kijiji. Na haya maeneo yetu baba, mbele za Mungu nakwambia, yanachukuliwa kwa sababu ni makubwa. Na kijiji wengine wameuza maeneo yao, ya kwetu ndio iliyokuwa imebaki, ndio wanasema tuwafanyeje, tuandike barua kuomba serikali itupe, ndio na nyie tuje tuwahesabie. Yaani sisi kwenye maeneo yetu tuje tuingizwe kama washiriki.
Mimi.
TCRA inakuletea awamu ya pili ya kampeni ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Usitunge, kuzusha au kusambaza ujumbe wenye maudhui yenye chuki, maudhi na uchochezi. Ni wajibu wako kujilinda. Ukipokea ujumbe wenye maudhui yasiyofaa, usisambaze, futa kabisa. Mawasiliano ni kwa ajili ya kujiletea maendeleo na siyo matatizo. Epuka kujisababishia matatizo yasiyo ya lazima. Tumia mawasiliano kujinufaisha. Urahisi wa mawasiliano mtandaoni usikushawishi kuvunja sheria, mila na desturi zetu. Popote ulipo na kwa njia yoyote utakayotumia, utakamatwa tu. Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine. Nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.